Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na uzima. Lakini kabla sijasema sana, nikipongeze Chama cha Mapinduzi kwa mkutano bora kabisa kuwahi kutokea na ambao umeonyesha ni namna gani Chama cha Mapinduzi kimejipanga kuendelea kuwaongoza Watanzania na kuwatumikia. Na nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi kwa kuteuliwa na mkutano huo bora kabisa wa CCM kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nimpongeze Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa kuteuliwa kwa kishindo na mkutano huo kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kule Zanzibar. Mheshimiwa Spika, mimi niko kwenye kamati ya maji na mazingira. Lakini kabla sijasema sana kwenye kamati ya maji na mazingira, katika kamati zote zilizowasilisha leo, wenye viti wameonyesha umahiri mkubwa sana. Mheshimiwa Mzava, Mheshimiwa Kiswaga wamewakilisha vizuri maoni ya kwenye kamati zao, na kwa kweli hiyo ni dalili njema ya kwamba viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi ni wengi sana. Mheshimiwa Spika, naomba pia nitumie fursa hii kumpongeza Waziri wa Ardhi, ndugu yangu Deo. Nilikuona pale ulikuwa unateta na Jerry Silaa, najua umepokea kijiti kutoka kwake. Mazuri aliyoyafanya Jerry Silaa na wewe bado unaendelea kuyafanya na kazi unaifanya vizuri sana. Mungu akubariki, endelea kuchapa kazi. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nijielekeze kwenye michango ya kamati. Kamati niliyomo ya maji na mazingira, tunayo mambo mengi ambayo tumeyazungumza hapa na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya kwenye sekta ya maji na mazingira. Lakini yapo mambo ambayo nilitamani bunge hili sasa tuyajadili na tuishauri serikali namna ya kuyafanya yawe mazuri zaidi. Mheshimiwa Spika, historia inaonyesha kamati imekuwa ikishauri serikali mara zaidi ya mara tatu mara nne kuhusu mamlaka ya mazingira NEMC, kuhusu NEMC kuwa mamlaka kamili. Hili jambo kamati imekuwa hailishauri kwa bahati mbaya, imekuwa ikilishauri kwa makusudi kwamba tupate mamlaka ambayo itasimamia mazingira kwa ubora na bila kuingiliwa. Swala la mazingira, Mheshimiwa Spika, ni jambo la muhimu sana, lakini bahati mbaya tumekuwa tukilichukulia poa, tunachukulia tu kama jambo la kawaida, lakini mazingira ni jambo ambalo linahusu uhai wetu na usalama wa nchi yetu, na ni jambo ambalo tusipolipa ukubwa wake na umuhimu wake tunaweza tukaishia pabaya sana, Mheshimiwa Spika. Sasa niombe kupitia nafasi hii kuishauri serikali ielewe kwamba upo umuhimu wa kuja na sheria nzuri ambayo inaifanya NEMC kutoka kuwa chombo tu cha kuzungumza kuhusu mazingira kiwe chombo mamlaka kamili inayosimamia mazingira. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuwa na NEMC ambayo, na sisi sote ni mashahidi. Mimi sijakuwa muda mrefu lakini nilikuwepo kuwepo. Wakati nakuwa kulikuwa kuna vitu vinaitwa night club. Wakati nasoma UDOM hapa tulikuwa tunaenda club 54, tulikuwa tunaenda club la Azizi, club 7, club 7. Yaani ukitaka kwenda club unaenda kwenye chumba ambacho kimefungwa, unapigiwa kelele wewe mwenyewe mule, ukimaliza unatoka nje. Lakini tumebadilika ghafla kwa sababu ya kutokuwa na mamlaka. Sasa hivi klabu ziko nje. Yaani mtu akiamua kupiga mziki anapiga mziki mpaka asubuhi na majirani wote amlali na yeye halali. Lakini sheria ipo, lakini kwa sababu NEMC haina meno, inafunga klabu leo, anasimama mkuu wa wilaya anafungua kesho. Sasa tunakuwa tunatengeneza taifa la watu ambao hawalali.
Watu ambao sio kwamba hawalali kwa sababu wameenda klabu, hawalali kwa sababu kuna watu wameamua wasilale, na nchi ipo na mambo yapo, na sisi tunawaambia tengenezeni NEMC ambayo itaregulate hivi vitu duniani kote. Haya mambo yanasimamiwa vizuri. Hatuwezi kuwa na nchi tunasema kwamba tuna miji mikubwa kama Dar es Salaam, Mwanza, kuna uchafu tunaukusanya. Yale magari yanayobeba uchafu na yenyewe ni uchafu. Nafikiri wote ni mashahidi, mnaona yani swala la mazingira tunalichukulia poa. Ni lazima tupate mamlaka kamili inayosimamia swala la mazingira. Nadhani nchi yetu itakuwa na nafuu sana kuanzia hapo. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nijielekeze kwenye swala la maji. Mimi naweza kuwa shahidi dhahiri wa mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya sita kwenye swala la maji. Mimi mbunge wa Sumve, natoa mfano wa Sumve ili tuelewane vizuri. Mimi mbunge wa Sumve, kabla Rais Samia hajawa rais wa nchi yetu, kulikuwa kuna vijiji 6 tu kati ya 60 kwenye jimbo la Sumve ambavyo wananchi walikuwa wanaweza kwenda kwenye bomba wakafungua maji yakatoka. Lakini leo ninapozungumza, Mheshimiwa Spika, vijiji ambavyo tukienda tunafungua maji yakatoka viko 26 ndani ya huu muda mfupi. Lakini vijiji ambavyo wakandarasi wako site ili na vyenyewe tufungue maji, ile kufungua, acha yale kupampu hivi, kufungua, ambavyo wakandarasi wako site na wanaendelea na kazi ni vijiji 13. Kwa hiyo ukiangalia katika muda huu kutoka vijiji 6 mpaka 39 ni mafanikio makubwa sana ya awamu ya sita. Lakini Mheshimiwa Spika, unakumbuka hapa nilisimama mimi nikasema jimbo la Sumve liko mkoa wa Mwanza, lakini ni jimbo pekee ambalo maji ya Ziwa Victoria hatujui ladha yake. Hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Spika, ipo miradi miwili. Mradi wa kwanza una thamani ya bilioni 32, uko asilimia 30, utekelezaji unaendelea. Mheshimiwa Rais ametupa bilioni 32 sisi watu wa Sumve. Mradi wa pili Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 20.5 na wenyewe uko asilimia 25 ya utekelezaji. Ni hatua kubwa sana kwenye sekta ya maji. Na mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais, nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Aweso, naibu wake mdogo wangu Kundo, pamoja na Katibu Mkuu Mwajuma. Mnamsaidia vizuri sana Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya maji. Mnafanya kazi nzuri sana. Ambacho mimi nataka niombe sasa serikali, ili tuendelee na hatua hii na mafanikio haya, pesa za mfuko wa maji kwanza zisichezewe. Yaani pesa ya mfuko wa maji iende kwenye maji ili miradi ya maji iende vizuri. Lakini tuongeze pesa kuwalipa wakandarasi. Hii miradi mingi ya maji pia kwa asilimia kubwa, kwa sababu ndiyo mingi, imechangia sana kufilisi wakandarasi wazawa wa Tanzania. Kwa sababu wakandarasi wanaenda kujenga miradi, wanakomea kuikopesha serikali na inawalipa baada ya miaka kadhaa. Wakati huo wana mikopo kwenye mabenki, wanadaiwa riba. Sasa ni wakati serikali pesa ya maji ipewe kipaumbele, na bajeti ya maji inapopitishwa na bunge lako Mheshimiwa Spika, serikali itekeleze kama tulivyoelekeza. Na pesa tunayoitunza ya mfuko wa maji ambayo inaelekezwa inatoka wapi na ikatumike na nini, iendelee kutumika inavyopaswa Mheshimiwa Spika. Vinginevyo tunaweza kupunguza spidi ambayo imeonekana dhahiri ya Mheshimiwa Rais kuwaangalia Watanzania kwenye swala la maji. Mheshimiwa Spika, baada ya mazungumzo hayo naomba kuunga mkono hoja na kushukuru sana.